Topic to move on.
Mwaka jana tuliwaletea topic inasema kukomboa muda.
Last time we had a topic that said redeem the time.
Kukomboa muda.
Redeeming the time.
Wakati tumetoa ripoti,
When you gave the report,
tukawa tumepewa hii topic inasema uko wapi?
and God gave us another topic that says, where are you?
Na ndio hii topic tunakwenda kuzungumzia jioni ya leo.
This is the same topic we are going to talk about tonight.
Wakati tumepewa topic hii,
When God gave us this topic,
mwenye kazi alisema hivi, nenda ukamuulize bibi harusi uko wapi?
the boss said, just go and ask.
Sijui kama na huko ni hivyo mchungaji.
Ndio.
Yaani kama unasalimu mtu anaona kaa. Unakuwa unamfurahia. Mchungaji jibu.
Wasamee bure.
Mchungaji amewaombea msamaha, anasema niwasamee nimechoka.
Amen.
Amena.
Amen.
Haleluya.
Praise the Lord.
Mimi ninaitwa, kwa wale ambao wananifahamu, ninaitwa Evangelist Missionary Mapendo Anne Marie Sadiki.
For those who do not know me, my names are Evangelist Anne Marie Sadiki.
Tunafanya kazi ya Mungu huko Belgium
We are serving the Lord in Belgium.
na tunamshukuru Mungu, tunaendelea kuona mkono wa Mungu.
And we thank God because you can see his hand.
Sisi ni wazazi wa watoto watatu
We are parents of 3 children
na mjukuu mmoja.
with 1 grandchild.
Tunashukuru Mungu kwa hayo.
We thank God for that.
Alafu siku ya leo tunakuwa na furaha sana
And tonight we are very delighted
kwa sababu tunahitimisha miaka 20
because we have now completed 20 years
tuko kwenye huduma ya mishonari.
in a missionary work. Makofi makubwa kwao.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord.
Mnamo mwaka wa 2006
In 2026,
tulikuwa kwenye mlima Uvira pale juu, wale ambao wanajua Uvira, tulikuwa kwenye mlima wa maombi
we were on the mountain, somewhere called Mulongwe.
Mulongwe, pale juu kwenye mlima wa Rombe
On that mountain,
huko Kongo.
in DRC,
Wakati tulikuwa tunamuomba Mungu pale,
as we were praying to God,
tukawa tumepata neema,
we got a grace,
neema kutoka kwa Mungu.
grace from God.
Tukawa tumetembelewa na Mungu hapo kwa huo mlima.
God visited us
Mungu akatuambia hivi, ninataka kuwatuma
and he told us, I want to send you
ulimwenguni pote mwende kuniandalia bibi harusi.
in the world so that let us go and prepare the bride.
Haleluya!
Praise the Lord.
Na kama tuko hapa tumekuja kukuandaa,
That's why we are here to come and prepare you.
kwa sababu Bwana Yesu anamwandaa bibi harusi
Because Jesus Christ is now preparing the bride.
na karibu anakuja kumchukua.
And soon is going to take her.
Amena, haleluya!
Praise the Lord. Hallelujah.
Kama tumeokoka, malengo yetu ni nini?
If you are born again, what are our purposes, our objectives? What are our objectives to go to heaven?
Malengo yetu ni gani?
What are our objectives?
Yaani hao watu ambao wamekaa hapo, yaani hawatingizike hata kidogo. Mimi nawatizama. Yaani mimi malengo yenu ni kubaki mnakaa sasa. Malengo yetu ni kuingia mbinguni.
Our objective is to enter heaven.
Ingekuwa mnafurahia kwamba malengo yenu ni kuingia mbinguni, mngefurahi na kushangilia.
If you knew that our objective is to enter heaven, you have to be delighted and happy.
Amen. Mungu awabariki sana jamani.
May God bless you so much.
Malengo yetu sote ni kuingia mbinguni.
Our biggest objective is to enter heaven.
Sisi hatukuokoka ili tuite wamishonari, ili tuite mabisho, ili tuite waevangelisti.
We were not saved to be called missionaries, to be called bishops, to be called evangelists.
Haya ni majina ya hapa duniani.
Those are positions and names on earth.
Tumeokoka ili tuingie
But we were born again so that we can enter heaven.
mbinguni.
Heaven.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amena.
Amen.
Basi kwa hiyo miaka yote 20
For all those 20 years,
tunakwenda ulimwengu pote mahali inapowezekana,
we are moving from one country to another, wherever it is possible.
katika nchi ambazo zinawezekana
In countries which are possible for us to enter, we go and prepare the bride.
tunaenda kumwandaa bibi harusi. Amena, haleluya.
Praise the Lord. Hallelujah.
Tunawashukuru sana kwa sababu
We thank you so much because you have welcomed us.
mumetukaribisha ukaja kutusikiliza.
You have come to hear us.
Unajua huko kwetu huwezi ukapata watu kama hawa, watu wengi kama hivi, kwa sababu watu wako busy na maisha.
You know, in our place, you cannot get people like these ones here in a crusade, because people are very much busy with life, life issues.
Amen, haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Basi
We start now.
tunakwenda kusikia neno la Mungu.
We are going to read the Word of God.
Tunakuwa na topic yetu ambayo inasema uko wapi?
We still have the same topic which says, where are you?
Hii ni topic ambayo tumepewa na mwenye kazi,
This is the topic that our boss has given us.
sababu kila mwaka tunapewa topic.
Because every year we are given a topic to move on.
Mwaka jana tuliwaletea topic inasema kukomboa muda,
Last time we had a topic that said, redeem the time.
kukomboa muda.
Redeeming the time.
Wakati tumetoa ripoti,
When we gave the report,
tukawa tumepewa hii topic inasema uko wapi,
and God gave us another topic that says, where are you?
na ndio hii topic tunakwenda kuzungumzia jioni ya leo.
This is the same topic we are going to talk about tonight.
Wakati tumepewa topic hii,
When God gave us this topic,
mwenye kazi alisema hivi, nenda ukamuuliza bibi harusi uko wapi,
the boss said, just go and ask the bride.
kwa sababu wengi wamepotelea makanisa,
Because there are many people who are lost in their churches.
na Mungu anapowatembelea na kuwatafuta anawakosa.
And when God goes there, looks for them, he doesn't see them.
Alafu akawa ametutuma hivi, tukuulize bibi harusi uko wapi?
And he also sent us and said us, let us the bride, where are you?
Amena, haleluya.
Praise the Lord. Hallelujah.
Kama jinsi mhubiri wetu ameanza,
As our first preacher started saying, I'm going to continue where he stopped.
na mimi ninaendelea pale pale. Tunaenda kusoma, tusome kitabu cha Mwanzo
Let's read the Bible. In the book of Genesis, chapter 3.
ile ile sura 3 na mstari wa
Sorry.
Mwanzo 3:9, tusome ile.
Verse 9. Mwanzo 3:9. Biblia inasema Bwana Mungu akamwambia Adamu, akamwambia uko wapi?
Ehe. Pole pole, pole pole mchungaji, pole pole, pole pole.
Akasema,
Nenda taratibu please.
slowly.
Ehe, soma.
Bwana Mungu akamwambia Adamu,
Bwana Mungu akamwambia Adamu, uko wapi?
uko wapi? Where are you?
Endelea 10.
10. Nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Amena. Wakati kunakuwa ulizo la uko wapi,
If there is a question that asks, where are you?
ni kwamba unakuwa umetafutwa ukakosekana.
This means that somebody has looked for you but he didn't find you.
Kuna wakati mzazi anatafuta mtoto,
There is a time a father might look for his child, but he doesn't see him.
yaani hamuoni, anaanza ita Mapendo,
He or she may call him and say, Mapendo, where are you?
uko wapi?
Where are you, Mapendo?
Amena, haleluya.
Amen. Praise the Lord.
Uko wapi?
Where are you?
Jioni ya leo bila kuletea ujumbe wa kukuuliza uko wapi.
This tonight, I'm bringing you good news to ask you, where are you?
Hii ni ulizo ambayo Mungu amemuuliza Adamu,
This is the question that God asked Adam, because
kwa sababu Mungu alikuwa anazoea kumtembelea Adamu.
he used to visit him.
Habari za Adamu mnazifahamu, hatutarudia kiundani
And I know that you are very familiar with this news of Adam.
kwa ajili ya kukomboa muda.
In order to redeem time, I want to repeat them again.
Amen. Basi wakati Mungu alimtembelea Adamu,
When now God was visiting Adam,
akawa amemkosa.
he looked for him, but he didn't find him.
Kwa sababu gani Mungu alikosa Adamu?
Why did he lose him?
Ni kwa sababu Adamu alikuwa ameasi.
It was because Adam Committed sin.
Alikuwa amefanya dhambi ya uasi,
He rebelled from God.
kwa sababu alikubali kula tunda, alikubali mwanamke akamletea tunda,
That because he accepted to eat the fruit. He accepted the fruit coming from the wife.
akala hilo tunda, na huku Mungu alikuwa amemkataa.
He ate that fruit. But God prohibited him from eating that.
Tuko pamoja, kama tuko pamoja tuseme haleluya.
Are we together? Are we together tonight? Praise the Lord.
Wakati Eva amemletea tunda
When Eve brought the fruit to Adam,
akala, walipokula wakajikuta wako uchi.
he ate. When they ate all together, they made themselves to be naked.
Basi Mungu wakati aliwatembelea, Biblia inashuhudia hivi, waliposikia sauti ya Mungu wakakimbia kujificha, wakajificha.
And when God visited them, the Bible testifies like this. When they heard the voice of God, they fled, they fled, they hid themselves.
Kwa sababu gani walijificha?
Because wherever they hid themselves, they made their naked.
Sababu walijikuta wako utupu. Tuko pamoja.
Are we together?
Wakati walikimbia, Mungu akafika kuwatembelea,
When they fled, God went and visited them there.
akawa amewakosa.
He didn't find them there.
Akasema, Adamu, uko wapi?
He said, Adam, where are you, Adam?
Mungu tusaidie sana.
May God help us so much.
Haleluya!
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Adamu na Eva walipotelea mshamba la Edeni, wakafichama katika lile shamba la Edeni.
Adam and Eve, they got lost in the Garden of Eden. They got lost in the same Garden of Eden.
Mungu akawatafuta, akawakosa,
He looked for them, God. He missed them.
akawaita, akawauliza, muko wapi?
He called them. He asked them, where are you guys?
Jioni ya leo, jioni ya leo, Mungu yuko anakutafuta, anakuuliza uko wapi?
Tonight, this evening, God is looking for you. He's asking you, where are you?
Amena, haleluya.
Amen, amen. Praise the Lord.
Wakati walifanya dhambi,
When they committed sin,
hiyo dhambi ndiyo ilituma
that sin caused
wanakwenda kujificha.
them to go and hide themselves.
Amena, haleluya.
Praise the Lord. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wamepotelea makanisani,
There are many people who are lost in churches.
wako kanisani wanafanya kazi za Mungu, lakini Mungu anawatafuta anawakosa.
They are in churches. They serve the Lord. But God is still looking for them. He doesn't see them.
Tuko pamoja, Mungu anawakosa na wako kanisani na jinsi Mungu alimtafuta Adamu na Eva akawakosa na wako katika bustani ya Edeni.
Are we together? He doesn't see them. But they are still in churches. But God, as God looked for Adam, didn't find him. That's why they went and hid themselves in the Garden of Eden.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kuna nafasi ambapo mlikuwa mnakutania na Mungu,
There is a place that you used to meet with God.
lakini sasa hivi ile nafasi imekwisha kutoka.
But now, you are no more going in secret place.
Mungu alikuwa anakukuta
God can come and
katika chumba chako cha maombi, lakini siku ya leo anapokuja kukutembelea
He might find you in your room of prayer. But today, when he comes to visit you, he doesn't see you.
anakukosa.
He misses you.
Ananituma nikwambie jioni ya leo, uko wapi?
Tonight has called me to tell you, where are you guys?
Rudi mahali ambapo ulikuwa unakutania na Mungu.
Come back to God. Come back to the secret place.
Amena, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna mambo matano ambayo tunakwenda kuzungumza
There are five things we are going to talk about.
ambayo yanasababisha Mungu akukose.
Those things cause God to miss you.
Jambo la kwanza ambalo linasababisha Mungu akutafute akukose
The first thing that causes God to look for you and miss you.
ni dhambi.
Sin.
Dhambi.
Sin.
Wakati Adamu na Eva
When Adam and Eve
waliasi,
committed sin, rebelled,
walikwenda kujificha
they went and hid themselves
kwa sababu walikuwa wamefanya dhambi.
because they committed sin.
Walifanya dhambi ya uasi,
They rebelled to God.
ikasababisha Mungu
And this caused God to miss them.
kuwakosa. Amena, haleluya.
Amen.
Amen.
Dhambi inaondoa utukufu wa Mungu.
Sin gets rid of the glory of God.
Mtu akifanya dhambi, ile dhambi inamuondoa kwa utukufu wa Mungu.
When somebody commits a sin, that sin removes you from the glory of God.
Kwa sababu Adamu na Eva walifanya dhambi, ile dhambi ambayo walifanya ikawa imeondoa utukufu wa Mungu.
Because Adam and Eve, they committed sin. That sin that they committed blocked from the glory of God were upon them.
Kwa sababu vazi,
Because of they lose their position.
vazi
Because of the garment they were wearing.
maana yake utukufu wa Mungu.
That means that cloth is glory of God.
Lakini kwa sababu Mungu wetu ni mwenye huruma,
But because our God is very merciful,
Mungu wetu ni mwenye upendo,
God is very lovable and lovely.
hata leo ngali na huruma, hata leo ngali na upendo.
Even today is very merciful. Even today is still lovable.
Wakati Adamu ameamua hivi, nimesikia sauti yako nikajificha,
And when Adam asked him, when Adam answered him saying that I heard your voice and I hid myself because I'm naked.
kwa sababu niko uchi. Mungu akamuuliza, nani alikwambia kwamba uko uchi?
God asked him, who told you that you are naked?
Tusomee tena hapo kwa 10.
Let's read in the same verse, verse 10, the Bible says, Biblia inasema, mstari wa 10, akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Ndio. Ehe. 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 Ehe, endelea.
11 akasema, ni nani aliyekwambia kuwa u uchi?
Mungu akamuuliza Adamu, ni nani aliyekwambia kwamba u uchi?
God asked Adam, who told you that you are naked?
Ehe.
Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
Mungu akamuuliza, je, umekula kwa lile tunda ambalo nilikuagiza kwamba usilile?
God asked him, have you eaten of the tree whereof I have commanded you not to eat?
Ehe, endelea.
12 akasema, Adam akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Ehe. Yes. Ehe. Ehe. Sikia sasa, Adamu anatia kisababu.
Listen now, Adam brings
Anasema, huyu mwanamke uliyenipa ndiye aliyeniletea nikala.
reasons. Say, the woman you have given me has caused me to eat it.
Kwamba sisi wanawake tuna nguvu. Wanawake mjipigie makofi.
So, for us women, we are very, very, very strong.
Haleluya.
Clap for yourself.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Akatia kisababu.
Now he brought reason,
Asema mwanamke uliyenipatia ndiye ameniletea nikala.
saying that the woman you gave me has brought me the fruit and I ate.
Mungu tusaidie sana.
May God help us so much.
Mungu tusaidie.
May God help us so much.
Kwa Mungu hakuna visababu.
Up and up unto God, there's no reasons.
Hakuna visababu kwa Mungu.
There's no valuable reasons.
Akatia kisababu.
Now he
Aseme mwanamke.
was started to defend himself.
Kisababu cha mwanamke.
He's saying that the wife you gave me
Adamu na Eva na akatia kisababu cha nyoka
caused me to sin. And Eve also brought another reason before God.
mbele za Mungu. Lakini tayari walikuwa wameshakula tunda, wamefanya dhambi.
But already they had already eaten the fruit.
Mungu tusaidie sana.
God help us.
Walikula tunda wakafanya dhambi,
They ate the fruit and they committed sin.
na ile dhambi ikawaondolea hapo utukufu wa Mungu,
And that sin removed the glory of God.
wakajikuta wako uchi.
They made themselves naked.
Inaweza ikawezekana na wewe mpendwa,
Maybe even unto you, my dear brethren, tonight,
jioni ya leo unafanya huduma, wewe unakuwa mwimbaji, wewe unakuwa mwombaji, lakini pamoja na kuhudumia
you are serving the Lord. You are a singer. You are an intercessor. But with all things that you are ministering,
unajikuta umefanya dhambi.
but you still meet yourself, you have already committed sin.
Unafanya dhambi na huku unaendelea kufanya huduma.
You commit a sin. But you continue ministering.
Lakini Mungu sasa anapokutafuta
When God is looking for you now,
anakuona wewe tayari umefanya dhambi.
He sees you that you have already committed sin.
Mungu anachukia dhambi, wapendwa,
Your God hates sin.
na dhambi inatupeleka mbali na Mungu.
And the sin separates us from God.
Dhambi inatuondolea utukufu.
Removes the glory of God unto us.
Utakuja kuona kuna mwimbaji anaweza kufanya dhambi,
You may see a singer can commit a sin.
Akiona mchungaji ama mwimbaji mwenzie akitokelezea kama kule mbali,
When he sees like a pastor coming in this way or another singer coming,
anafichana, acha ni mchungaji asinione, acha niende kiongozi wa kwaya asinione.
he can hide himself or herself so that the pastor cannot see me.
Kwa sababu gani?
So that they cannot see me.
Amefanya dhambi.
Because they have committed sin.
Mungu atusaidie sana.
And God help us so much.
Dhambi ni mojawapo
Sin is one of the things
ya kitu ambacho kinatuma Mungu anatutafuta
that causes God to look for us, but does not see us.
na anatukosa. Pamoja na kuwa tunakuwa miongoni mwa watumishi,
Even though we are among servants of God,
lakini kwa sababu ya dhambi Mungu anakutafuta na kukosa.
but because of sin, God looks for you and I.
Unapotelea kanisani,
He misses you. You become lost in the church.
unapotelea ndani ya huduma.
You become now lost in the midst of the ministry.
Kuna watu wengine kwa ajili ya huduma wanakuwa nayo au kwa ajili ya cheo wanakuwa nacho, hata akifanya dhambi anashindwa kutengeneza.
There are people, because of the ministry they are having, or because of the position they are having, even when they commit a sin, he can't repent that sin.
Lakini jioni ya leo ninakuletea ujumbe kusema Mungu yuko anakutafuta, anakukosa, anauliza uko wapi?
But this night, I have brought you a news that says, God is still looking for you, but he misses you. He is asking you, where are you?
Katika huduma unaonekana, lakini mbele ya Mungu haonekani kwa ajili ya dhambi.
But in the ministry you are seen. But before God, you are not seen. Because of sin you are committing daily.
Uko wapi mpendwa?
Where are you, my dear brother?
Uko wapi?
Where are you, my dear sister?
Adamu na Eva walikuwa katika shamba la Edeni,
Adam and Eve were in the Garden of Eden.
lakini Mungu akawakosa.
But God looked for them, but he missed them.
Na wewe unaweza ukawa katika kanisa unafanya huduma tofauti, lakini kama kuna dhambi ambayo umeificha, Mungu anakutafuta,
Even you might be in a church. You are ministering in different areas. But if there is a sin that you have hidden, God is still looking for you. He doesn't see you before him.
anasema uko wapi?
He asks you, where are you?
Uko wapi?
Where are you?
Jambo la pili ambalo linasababisha Mungu atutafute na kukosa
Second thing that causes God to look for us and miss us: being busy.
ni kuwa busy. Unakuwa busy kabisa, hauna muda na Mungu, hauna muda na Mungu kwa ajili ya shughuli
There are many people who are very busy. You don't have time with God. You don't have time with God because of activities, because of business of life.
za maisha. Amena.
Amen.
Nafasi ambapo mlikuwa mnakutania na Mungu,
The secret place you used to meet God, He doesn't see you there anymore.
Mungu anakukosa kwa sababu uko busy, unakimbizana na maisha.
You are too much busy. You are looking for life all the time.
Ndiyo, kutafuta maisha ni vizuri, hatuwezi tukaishi bila kutafuta maisha,
Looking for life is good. We can't live without looking for life.
lakini uangalie kutafuta maisha kwako kukoje.
But measure how far you are looking for your life, how far you are trying to measure things together.
Unajifanya sana kuwa busy.
We are making ourselves to be very, very busy.
Mungu anapokutafuta anakukosa.
When God looks for you, He misses you.
Wewe ambaye uko busy siku ya leo,
You who are very busy today,
leo Mungu anakuuliza uko wapi?
God is asking you, where are you?
Uko wapi? Uko wapi?
Where are you? Where are you?
Uko wapi?
Where are you?
Unaamka asubuhi unaenda kutafuta maisha, unarudi jioni umechoka,
You wake up early in the morning. You come back very tired.
hauna tena muda wa kuomba, maisha yamekupeleka.
You have no more time to pray to God. Life has taken you.
Ile nafasi ambapo mlikuwa mnakutania na Mungu,
The place you used to meet God.
Mungu akija kukutembelea anakukosa, anakuta uko busy, unakimbizana na maisha, hauna tena muda na Mungu.
When God comes and visits you there, He misses you. He meets you, you are very, very busy. You are just looking for life. You have no more time with God.
Anapokutafuta anakukosa.
When He looks for you, He misses you.
Asubuhi anakutafuta, anakuta mawazo yako yako mu maisha,
In the morning, He looks for you. He means you are having very much thought concerning that.
uko unapanga, leo nitaenda kutafutia wapi?
You are planning life issues only. You are asking yourself, where am I going to look for money?
Lakini kuchukua muda wa maombi
But taking even a very short time for prayer, you don't have that time.
hauna. Mungu anapokutafuta asubuhi anakukosa,
When He looks for you in the morning, He doesn't find you.
anapokutafuta jioni anakukosa, anapokutafuta usiku anakukosa.
When He looks for you in the evening, He doesn't find you. When He looks for you in the night, He doesn't find you.
Kwa sababu umeshinda, unakimbizana na maisha, Usiku unalala umechoka, Mungu anakukosa,
Because you are So much busy with life and life, and tonight you are sleeping very tired because God does not see you.
anakuta uko busy, uko busy na kutafuta maisha.
He meets you, you are very busy. Busy generating my life.
Jioni ya leo nasema uko wapi?
Tonight is asking you, where are you?
Pendwa, rudi.
Come back to God.
Ulikuwa na muda wa kuomba, ulikuwa unaamka usiku unaomba, usiku wa manane ulikuwa unaomba, asubuhi ulikuwa unaamuka unaomba, mchana ulikuwa unaomba, lakini sasa unakuwa busy.
Return to God. You used to have time to pray tonight. In the biggest night you used to be, the very night you used to be praying. In the morning you are waking up, then you pray. In evening, in afternoon you used to be praying to God. But now you are very busy.
Mungu anasema uko wapi?
God is asking you, where are you, my dear?
Anakutafuta na kukosa, anakuta uko busy.
He is looking for you. He doesn't see you. Because you are very, very busy.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Haleluya!
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Jambo la tatu,
The third thing,
unasimama ama unatumika
you are standing, you are ministering but against your calling of God.
kinyume cha wito wako. Kuna watu wengi ambao
There are many people
hawako katika wito wao.
that who are not in their calling of God.
Mungu amekuita wewe mwombaji,
Maybe God has got to be an intercessor.
Mungu amekuita wewe mwimbaji, lakini leo unakuwa bishop,
He has got to be a singer. But today, you are now a bishop now.
unakuwa pastor, unakuwa missionary, lakini Mungu hakukuita kuwa missionary.
You are now a pastor. You become a missionary. But God didn't call you to become a missionary.
Mungu hakukuita kuwa bishop.
He didn't call you to become a bishop.
Mungu alikuita uwe mwombaji, uwe mwimbaji.
He called you to be an intercessor, to be a singer.
Sasa anapokutafuta anakukosa kwa sababu nafasi ambayo
When he looks for you and he misses you, because the place that he has put for you is not the place that he meets you.
sio nafasi ambayo Mungu alikuweka. Watu wengi wanatumika nafasi ambayo Mungu hakuwaweka.
There are many people. They are serving the Lord. The places whereby God has not put them there.
Sasa wakati Mungu anakutafuta anakukosa kwa sababu hakukuita uwe bishop,
And when God now looks for you, he misses you. Because he didn't call you to become a bishop.
yeye anakuita uwe evangelist,
He called you to be an evangelist.
lakini unakuwa bishop, unakuwa pastor.
But you become a bishop. You become a pastor.
Mungu hakukuweka ile nafasi.
He didn't put in that place.
Sasa anapokutafuta anakukosa.
When he looks for you, he doesn't see you there.
Jioni ya leo anasema uko wapi?
This evening he's asking you, where are you, my dear?
Mpendwa, uko wapi? Uko wapi?
Where are you, my brother, where my sister?
Mungu atusaidie sana.
The God help us.
Watu wengi wanaiga, anasema nataka kuwa kama fulani, ninataka kuishi kama fulani, ninataka kuitwa na mimi jina fulani.
There are many people who are imitating. I want to become like such a person. I want to live like such another person. I want to be called like another person.
Lakini unakuta hayo majina yote sio majina ambayo Mungu alikuitia alikuweka wewe.
But we see that all those names, they are names that God has not called us for.
Anapokutafuta mahali ambapo alikuweka anakukosa.
When he looks for you, where he put you, he misses you.
Jioni ya leo ameniambia nikwambie, uko wapi?
This evening, he has told me to ask you, where are you?
Uko wapi?
Are you in the same place he put you?
Uko wapi mpendwa?
Where are you, my dear brother and sister?
Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie.
May God help us. May God empower us.
Na ya nne,
Fourth thing, we are going quickly.
tunaenda haraka, kutokuwa na ushirika tena na Mungu.
Not having a good relationship with God.
Hapo mwanzo mlishirikiana na Mungu,
In the beginning, you had a very good relationship with fellowship with God.
kila kitu ambacho ulikuwa unafanya ulikuwa unasema acha nimuulize Mungu.
Everything you used to do, you used to ask God. Let me ask God, what am I supposed to do?
Amena. Oh, acha nimuulize Mungu.
Let me ask God, what am I supposed to do?
Ukitaka kwenda nafasi unasema acha nimuulize Mungu.
You want to go any place, let me ask God. You used to do so.
Wewe ulikuwa na ushirika na Mungu,
You have a good fellowship with God.
lakini leo tayari umepoteza ushirika wako.
But today, you have lost that place.
Wewe unajiongoza tu,
You are leading yourself.
hauulizake tena Mungu.
You never ask God anymore.
Sasa wakati Mungu anatafuta ile ushirika mlikuwa nayo naye,
So when God moved that fellowship that you had with him, he misses you.
anakukosa. Lakini jioni ya leo anasema uko wapi?
But this evening, where are you?
Uko wapi?
Where are you?
Unakuwa unafanya mambo yako bila kumuuliza,
You are doing many things without asking him.
yaani unakuwa unajiongoza.
You are leading Yourself.
Huko nyuma ulikuwa unaongozwa na Mungu, unatembea na Mungu.
In the previous time, you used to walk with God.
Hakuna kitu ambacho ulikuwa unakifanya bila kuuliza Mungu.
There's nothing you did without asking God.
Lakini leo haulizake tena, unakuwa unajiongoza.
But today, you don't ask God anymore. You just leave yourself.
Uko wapi?
Where are you now?
Anakutafuta, hakupati.
He's looking for you. He doesn't see you.
Uko wapi bibi harusi?
Where are you, bride of God?
Bwana Yesu anamwandaa bibi harusi, karibu atakuja kumchukua,
Jesus Christ, the bridegroom, is preparing the bride. When he's going to come to take you.
lakini kanamkosa.
But he's looking for you, but he doesn't find you.
Uko wapi?
Where are you?
Uko wapi mpendwa?
Where are you, my brother and sister?
Amena, haleluya.
Amen, amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya.
Praise God. Praise the Lord.
Alafu ya tano
The fifth thing
ambayo inatuma Mungu iko na kutafuta na kukosa, umepoteza network.
that causes God look for you, doesn't find you. You have lost the network of God.
Watu wengi wamepoteza network ya Mungu.
Very many people have lost the connection with God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tuko pamoja, napenda tuko pamoja.
Are we together? Are we together?
Ninaposema network ninafikiri mnaelewa,
If I about mtandao wa Mungu na wewe, I think you understand. Mtandao na Mungu.
ama connection.
Mahusiano mazuri na Mungu, mawasiliano mazuri na Mungu.
Connection.
Mawasiliano mazuri na Mungu.
Wakati ninasema connection
When I talk about connection,
au nikisema network, naona walio wengi wanaelewa.
when I say networking, I think many of you understand very well.
Unaona, unaweza kuwa na simu
You might have a phone.
kabisa unakuwa nayo imechajiwa, sim card,
You have a phone well charged with the SIM card.
lakini ukiwasha hivi
When you come out of it, open it,
unakuta hakuna hapo network.
you find after then you start looking for it.
Unasema hii nafasi nipo hakuna network.
You say, this place is no network.
Unatafuta network, unaitafuta
You look for network. Look for a good network. You look for it.
mpaka wakati unaipata.
Until you get it, you may stay in one place now.
Unaweza ukasimama nafasi moja tu, unasema hii nafasi ndio kwenye ninapata network, hapa napata connection.
Say, in this place, it's a good place for network. I have got a connection.
Unasimama hapo hapo.
You may stand there now.
Connection yetu sisi waenda mbingu, sisi mabibi harusi, ni maombi.
Our connection. For us who are going to heaven, for us brides, is the prayer. Makofi mazuri, makofi mazuri.
Haleluya, maombi, maombi.
Prayer, prayer, prayer. Prayer, prayer.
Watu wengi hawaombange tena.
Many people are not praying anymore.
Mungu tusaidie sana, Mungu tusaidie maombi, kumtafuta Mungu kibinafsi.
May God help us so much. May God empower us much. Prayer. Looking for God now personally.
Sio maombi yale maombi ya Ijumaa,
Not only prayer of Friday, but the choir prayers.
yale maombi ya kwaya, ndio yale maombi ni mazuri, lakini kuna kuwa maombi ya kibinafsi,
Yeah, it's good also. But there is individual prayer, personal prayer.
mtu peke yake kibinafsi.
You talk to God personally.
Maombi ndio connection yetu.
Prayer. This is our connection.
Sasa watu wengi wamepoteza connection.
Many people have lost their connection.
Sasa Mungu anawatafuta, anawatafuta yawakosa, kwa sababu tayari wamepoteza network.
God now is looking for them. He's looking for them, he doesn't find them. Because they have lost their network.
Amena.
Amen.
Hata uacha usomaji, tusomee Mathayo 6
Let's read the book of Matthew chapter 6.
mstari wa 6 hadi 8.
6 up to 8. The Bible says, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani
Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na kisha kufunga mlango wako,
na kuisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini,
sali mbele za Baba yako aliye sirini,
na Baba yako anaye sirini atakujazi.
na Baba yako aliye sirini atakujaa.
Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kwamba watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
Aha. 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 Ndio. Ndio.
Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnahitaji kabla ninyi hamjamuomba.
Aha.
Amen.
Amena. Maombi.
Prayer.
Baba yenu anajua unayohitaji kabla mjaomba.
Your Father knows whatever you are needing before you pray for them.
Lakini neno
The word I'm looking for is entering in the secret place.
Wewe na Mungu kibinafsi. Amena, haleluya, tuko pamoja.
Amen. Praise God. Are we together?
Ni kama ninaona mnazubaa mimi hapa, mnitizame, nataka mnitizame,
I can see that you are absent-minded in that place there.
mnitizame wapendwa, ninaomba mnitizame, ninataka kumaliza.
Look at me here. Look at me here. I'm about to close.
Tafuta connection na Mungu, ingia chumbani kwako sirini,
Look for the connection with God. Enter in your sacred place.
umwambie Mungu wako, ambie baba yako aliye sirini,
Talk to God. Tell your father in secret.
atakujaza.
He is going to answer you.
Amena, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Wengi wamepoteza connection,
Many people have lost their connection.
na ile inasababisha Mungu anakutafuta anakukosa.
And that has caused that God looks for you and He misses you.
Amena, haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah. Praise the Lord.
Tusome Zaburi
Let's read the book of Psalm
73:28.
73, 28. The Bible says, nami kumkaribia Mungu ni kwema kwangu, nimefanya kimbilio kwa Bwana Mungu wangu.
Nani kumkaribia? Ninatafuta hiyo neno kumkaribia.
It is good for me to draw near to God.
Huwezi ukakaribia Mungu kama hauna connection naye,
You cannot draw near to God if you have no connection with Him. You will miss Him.
utamkosa. Mungu atusaidie sana.
May God help us so much.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord. Praise God.
Ukiwa na connection na Mungu utajua siri nyingi.
If you have good connection with God, you will know many secrets.
Mungu atakufunulia siri nyingi.
God will reveal you many secrets.
Wewe hautakuwa mtu wa kawaida,
You will not be a normal person.
na unaweza kuwa na connection kama vile tunajua jinsi tunavyotumia simu,
But you might have connections. As we know, you are using phones.
lakini inastahili uwe na code number.
But you need to have code numbers.
Haleluya, tuko pamoja wapendwa, mnitizame, msizubae.
Are we together? Look at me, don't be absent-minded.
Mungu awasaidie sana.
May God help us you so much.
Lakini ukumbuke kwamba jioni ya leo Mungu amenituma nikuambie, nikuulize,
And remember that this evening, God has called me to ask you, where are you?
uko wapi? Mbona nakutafuta na kukosa?
He is looking for you, doesn't see you.
Uko wapi?
Where are you?
Ukipata connection unapaswa sasa utafute code number.
When you get a good connection, you need to have a code number.
Ukipata connection unatafuta sasa code number.
When you have any connection, unahitaji namba ya siri ile.
Kila mtu anakuwa akiwa na simu
Every person has a code number for his phone.
anakuwa na code number.
There is a code number for the phone.
Isipokuwa tu mimi na mume wangu tunakuwa na kodi moja.
Only I with my husband, we only have one code number.
Akitaka kuingia kwenye simu langu hata uliza mama kodi ni gani, hapana.
Whenever he wants to use my phone, he never asks me the code number.
Na mimi nikitaka kuingia kwenye simu yake siwezi nikamuuliza kodi, tuna code namba moja.
Even me, I don't ask him the code number.
Amena, haleluya.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Tuko pamoja.
Are we together?
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa katika ulimwengu wa kiroho sasa,
Now in the spiritual realm,
kama umepata connection na Mungu,
if you have gotten a good connection with God,
unapaswa uwe na code number.
you have to have a code number.
Code ya namba moja ni maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu.
The code number one,
Haleluya.
the holy life that pleases God.
Maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu.
Holy life that pleases God.
Kwa sababu kama hauna maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu,
Because if you have no good life pleasing God,
utamtafuta utampata.
you will look for him, you will not get him.
Hiyo ni namba moja.
That's number one.
Tutasoma Mathayo 8 mstari wa 8. Inasema hivi, heri wenye moyo safi, maana wao watafanya nini?
Watamuona Mungu.
Watamuona Mungu.
Blessed are the pure in their heart, for they shall see God.
Mimi nitawasimamisha pale, sababu mimi niko mbele yenu, ninaona mnazungumza sana,
I can see you are very absent-minded.
na mimi ninataka huu ujumbe kabisa muushike.
I want you to memorize and understand this message.
Labda mnaweza mkaona kama ni wa kawaida, lakini tumetoa gharama kusudi tukuletee.
You can see yourself to be like a very normal people. You can see as a normal people.
Na nina imani siku moja utaulizwa,
And I know one day you'll be asked by God.
mimi ninanawa,
I'm going to wash my hands.
Wewe uzubae tu, mimi nitakwambia ninaondoka.
If you become absent-minded, but for me, I'm going to leave you.
Amena, haleluya.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the God.
Heri wenye moyo safi,
Blessed are the pure in the heart, because they are going to see God.
maana hao ndio watakaomuona Mungu. Hata kama unaweza kuwa na network, kama hauna moyo safi,
Even if you can have a connection, but if you don't have a pure heart,
huwezi ukamuona Mungu.
you cannot see God.
Mungu hawezi akakushiriki.
God cannot fellowship with you.
Yafaa kwanza kutafuta kuwa na moyo safi.
You need to have a pure heart.
Ya pili, hiyo imani.
Second thing, you have to have a faith.
Hapo ninakwambia code number
Those are code numbers to look for God.
ya kumtafuta Mungu. Amen.
Praise the Lord.
Imani.
Faith.
Soma tusome katika kitabu cha Ibrania.
Hebrews.
Tusome Waebrania 11 mstari wa 6.
Biblia inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Bwana.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Bwana.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo.
Yes. Mtu amwendeaye Mungu, mtu ambaye amepata network, anapaswa kuwa na hii basi namba ya imani.
For the one who comes to God must believe that he is, must have belief in him.
Amen.
Faith in him.
Imani hiyo inakuwa ni kodi ya pili au namba ya pili, imani.
Faith. That's the second code number. This is the second code number. Faith.
Haleluya!
Praise the Lord.
Ukishakuwa na moyo safi,
After having a pure heart, if you are having faith,
unakuwa na imani ndani mwako, unakuwa sifa na maabudu.
then in you now you have praise and worship within.
Mungu wetu anaishi katika sifa na maabudu.
Remember, God stays, dwells in praise and worship.
Amena, haleluya.
Praise the Lord. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Tusomee Waebrania 13, tunakwenda kumaliza 13 mstari wa 15 hadi 16.
Hebrews 13, verse 15 to 16. Bible says, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima,
Tumpe Mungu dhabihu ya sifa. Haleluya.
yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake.
Amena. Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Mmechoka?
Are you tired?
Mmechoka?
Are you tired?
Amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu ya nne, matendo mema.
The fourth thing, good actions, good deeds, good deeds.
Matendo mema. Matendo mema. Hiyo ndiyo code number
This is another code number to look for God.
ya kutafuta Mungu. Kama hauna hii, hauwezi ukampata Mungu.
If you don't have the other one, you cannot see God. You will look for him, but you will not find him.
Utamtafuta, unamkosa. Hata na yeye anaweza kutafuta na kukosa.
Even him, he might look for you, but not to find you.
Lakini anasema hivi, wewe uko wapi?
But he says, where are you?
Uko wapi mpendwa?
Where are you, my dear?
Tutafute kuwa na connection na Mungu
Look for the connection with God wherever you are.
katika kuomba, katika kusoma neno lake.
In your prayer, in reading the word of God.
Pale tutakuwa na uhusiano mzuri na Mungu.
When you are going to have a good relationship with God.
Amena.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Mungu wetu ni mwenye huruma.
Our God is very merciful.
Mungu wetu ni mwenye upendo.
Our God is very lovely, lovely.
Adamu na Eva walipokosa,
Then when Adam, Eve and committed sin,
yeye alichinja mnyama,
then he took a god.
ile ngozi
He got
kawa amewavika.
that body. And then he sacrificed it.
Inaweza ikawezekana, mpendwa, unafanya huduma lakini umeficha dhambi.
Maybe tonight you are ministering to God, but you are hiding your sins.
Na tumesema kwamba miongoni ya vitu ambavyo vinatuma Mungu anatutafuta na tukosa ni dhambi.
And we have said that among all things that cause us God to look for us, that find us is God because of sin.
Unafanya huduma vizuri, unaimba, unaomba, unafanya kazi tofauti,
You are really ministering very well. You are singing well. You are praying God. You are doing different ministry in the church.
lakini Mungu anakutafuta na kukosa.
But God is still looking for you, but doesn't find.
Unapotelea kanisani, uko kanisani, lakini Mungu amekukosa kwa sababu ya dhambi.
You are lost in the church. You are in the church, but God doesn't find you there because of your sins.
Mungu atusaidie sana.
May God help us so much.
Mungu anakutafuta na kukosa kwa sababu uko busy, unakimbizana Sana na maisha, hauna muda na Mungu.
When you look for you, doesn't find, because you are very busy. You are looking for life so much until you forget God, you don't have time with Him.
Lakini Mungu jioni ya leo, uko wapi?
But tonight, He's asking you, where are you?
Uko wapi mpendwa?
Where are you, dear brethren?
Mungu anakutafuta, anakutafuta.
God is looking for you. He looks for you.
Angalia relationship yako na Mungu ikoje,
Check your relationship with God. How is it?
Ushirika wako na Mungu,
How is your fellowship with God?
sio kuimba tu, nifike niitwe mwimbaji, niwe misionari, niwe pastor, niwe evangelista.
Not only singing, not to be called a singer, no. Not to be called a missionary, to be called a pastor, to be called an evangelist.
Hapana, tutafute kuwa na ushirika mzuri na Mungu,
No. Let's look for a good relationship, fellowship with God.
tutafute kuwa na moyo safi.
Let's ask God to give us pure heart.
Amen, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna neno moja ambalo lilinitisha.
There is one word that frightened me.
Mungu akaniambia hivi, watu wengi watabaki, na hili linanitisha sana.
God asked me. God told me that many people are going to remain back.
Watu wengi watabaki, wengi hawajiandae, wanaingia kutoka tu, wamekwisha kunizoea.
Many people are going to remain because they are not preparing for themselves. They enter churches and go. They are now accustomed to me.
Lakini nenda mwambie bibi harusi, ninakuja, ninakuja.
Go and tell the bride, I'm coming back. I'm coming back soon.
Biblia inatuambia hivi, hatujue siku wala saa.
The Bible tells us that we don't know the time or hour.
Hata sasa hivi parapanda inaweza ikalia, watu hawajua wamezubaa,
Even now, the God may come. Many people are now absent-minded.
watu wako bize na maisha, lakini Bwana Yesu anamwandaa bibi harusi.
People are very busy with life. But Jesus Christ is preparing the bride.
Parapanda inaweza kawia kulia, lakini tunatembea na kifo,
Maybe God cannot, but when you don't prepare yourself, you'll be walking with death.
tunatembea na kifo.
We are walking with death.
Wewe miaka yako unaijua, na mimi najua miaka yangu, lakini miaka ninayobakiza siijui.
The age you are having, you know yourself. Even me, I know my age. But I don't know the years I'm remaining with.
Tumewapoteza wengi marafiki jamaa zetu,
We have lost many, very many people.
lakini wewe huwezi ukafikiria kwa nini mimi bado sijafa, niko mzima.
But you don't even ask yourself, why am I still alive? I'm not dead yet.
Labda Mungu anataka akuandae
Maybe God wants to prepare you
ili parapanda ikilia
so that when the trumpet will come.
usikie na umlaki Bwana Yesu.
So we'll go and welcome Jesus Christ.
Amena.
Amen.
Nilikuwa na neno moja ambalo lilinitisha.
There was one word that threatened me.
Acha msomaji tusomee baba na tuombe.
Read in this book and we pray.
Katika kitabu cha Mathayo sura 7
In the book of Matthew chapter 7, verse 21, the Bible says, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
21 hadi 23. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye ayafanyia mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana,
Hapo sasa ndipo asemi wengi wataniambia Bwana Bwana,
hatukufanya unabii kwa jina lako,
tukufanya unabii kwa jina lako, kwa jina lako tulitoa pepo, kwa jina lako tulifanya miujiza mingi.
na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri,
Hapo sasa, hapo
sikuwajua ninyi kamwe,
nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. And I will profess unto them, I never knew you. Depart from me, you who are working iniquity. Amen.
Amen. Mungu atusaidie sana, tutafute kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu.
May God help us. Let's search to live a holy life so that that day, so that all of us, you can stand before God.
Siku ile hapa sote hapa tutapita mbele na kila mtu atatoa visababu,
And everyone will give their reasons.
atasema niliimba,
He said, I sang,
mimi nilihubiri, mimi nilikuwa fulani, nilitoa pepo kwa jina lako.
I preached, I was a such person. I rebuked demons in your name.
Lakini neno la huzuni liko hapa.
But a whole word is this?
Ingekuwa heri wewe na mimi hili neno tulifikirie.
Should be better and good to think about it.
Eti akawajibu hivi,
He's going to answer them like this.
ondokeni kwangu,
Go away from me.
sikuwahi kuwajua, sikuwajua.
Depart from me. I never knew you.
Inamaanisha kwamba kuna watu wanatumika na Mungu hawajui.
This means that there are many, many people serving the Lord, but God does not know them.
Kuna watu wanafanya huduma tofauti
There are many people making many ministry, but God does not know them.
Akaniambia hivi, wengi wanatumika kazi,
God told me that many are serving the Lord.
wanaitwa ni watumishi wa lakini siwajui.
They are called servants of God, but I don't know them.
Akasema siku hiyo atatuambia hivi,
He said that on that day he's going to tell us, depart from me.
ondokeni, siwajui. Hili neno huwa linaniumiza kila siku.
This word often brings bad words in my heart.
Mungu atusaidie sana.
I feel very bad with this word.
Amen.
Amen.
Basi tumemaliza.
Thank you, have come.
Ujumbe wangu ni huo.
My message is this.
Mungu anakuuliza uko wapi?
God is asking you, where are you?
Inawezekana uko kanisani lakini Mungu anakutafuta
You might be in the church, but God does not know you.
Ndio maana ametuagiza hapa tuwaambie kwamba Mungu iko anatafuta bibi harusi
That's why he has brought us here to tell you that God is still looking for the bride.
Ulikuwa na muda ya kuomba, huomba.
You had time to pray, but you don't pray anymore.
Mungu anakutafuta na kukosa.
God is looking for you, doesn't find you.
Uko kanisani lakini unatembea na dhambi.
You are in the church, but you are a very big sinner.
Wewe hausamehe, lakini unafanya kazi.
You don't forgive, but you are serving the Lord.
Wewe ni mwongo, lakini uko ndani ya kanisa.
You are a liar, but you serve the Lord.
Unafanya dhambi tofauti, Roho yako inajua, lakini Mungu anapokutafuta anakukosa.
You are committing different sins. Even your heart is a witness. But when God looks for you, He doesn't see you.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Amen.
Amen.
Tunakwenda kuomba Mungu.
Tunakwenda kuomba Mungu. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Mchapie Bwana Yesu makofi mazuri sana. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Makofi kwa Mama Mapendo, Mama Mapendo, mama makofi kwake. Ongeza makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumefunzwa mengi na Roho wa Bwana. Tumefunzwa mambo mengi na Roho Mtakatifu. Sasa ni muda mzuri watumishi wa Mungu kutoka Uingereza na mwingine kutoka Canada wanakwenda kukuombea sasa. Naomba usogee mbele. Neno hili linatugusa sisi sote kwa ujumla. Yaani naomba tuje wote kama tulivyo. Yaani neno hili linatuhusu sisi sote. Watumishi wa Mungu watakwenda kuzunguka huko. Wainjilisti mlioko mahali hapa, wachungaji, walimu, mtazunguka watumishi wa Mungu. Watuombee baraka ya Ubelgiji, baraka ya Canada, baraka ya Tanzania. Hebu tupokee neema, tumwambie Mungu, ni kweli tumekosa, ni kweli tumepotea. Baba, umetutafuta sana, hatueleweki. Tumo makanisani lakini hatubadiliki. Maisha ni yale yale, hali ni zile zile. Jioni ya leo tunahitaji Bwana kurekebisha maisha yetu. Tunahitaji Baba utusaidie ili tuweze kutengeneza njia zetu, tuweze kukurudia Bwana. Hebu sogea mbele, usione aibu, sogea mbele, na watumishi wa Mungu watazunguka mbele, watakuzunguka hapo walipo ili waweze kukusaidia. Sogea, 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 sogea mbele. Sogea mbele, tupokee neema ya Bwana. Nyosha mikono yako juu. Naomba tuanze na rehema kwanza kabla ya kuombea. Mwambie Mungu akusamee jioni ya leo, akutakase jioni ya leo, akuoshe jioni ya leo. Hebu mwambie Bwana akuoshe kabisa. Na toma chorus kafupi, chorus fupi sana hapo ya kujiandaa, chorus fupi. Nyosha mikono yako juu namna hii, mwambie Mungu kwanza kusamehe, ili watakapokuombea watumishi wa Mungu, basi neema ya Mungu ikushukie. Maana dhambi inaweka ukuta, hata tukiomba, hata wakikuombea haujasamehewa, inakuwa ni changamoto kubwa.
Kinywani mwako
Nyosha mikono yako juu, imba pamoja na waimbaji.
niime.
Zinaondoka.